Leo tumekuwa na siku ya kumbukumbu na ibada kwa askari wa Kijerumani, askari wa Kiingereza, askari ambao kutoka India, askari kutoka Ubelgiji na nchi nyingine ambao walipigana katika vita kuu ya kwanza ya dunia. Na wakati vita kuu ya kwanza ya dunia inapiganwa, nchi hii ya Tanzania bara, Rwanda na Burundi ilikuwa ni nchi moja, koloni la Wajerumani la Afrika Mashariki. Na pamoja na vita hiyo kuisha Ulaya, hapa Afrika Mashariki vita hivyo viliendelea kwa muda wa siku 12 zaidi. Askari wa Kiafrika walipigana kwa ushujaa mkubwa sana pamoja na askari wa Kijerumani ambao hapa baadhi yao wamezikwa na wengine wamezikwa katika maeneo mengine. Katika siku hii ya leo ambapo tunawakumbuka askari hao pamoja na askari wengi wa Kiafrika ambao walifariki dunia wakati huo, na pia nchi hii ambayo baada ya vita ilipata madhila makubwa na kuwa ndio nchi ambayo ilisahaulika, nchi ambayo haikupewa maendeleo wala kipaumbele kwa wakati huo. Leo ni taifa huru lenye kujiamini na kusimama imara. Kwa siku ya leo hii wote tukumbuke kwamba vita si jambo zuri, bali amani ndio kitu cha msingi katika kuleta maendeleo ya watu wote. Sisi Tanzania tuna historia ya kujua madhara ya vita, hiyo vita kuu ya kwanza ya dunia, vita kuu ya pili ya dunia, lakini hata tulipochokozwa na Idi Amin. Kwa hiyo sisi ni taifa linalojua nini madhara ya vita. Kwa hiyo leo tusisitize amani, tusisitize upendo, tusisitize ushirikiano. Na kwa sisi Watanzania wote tuwakumbuke babu zetu ambao walikufa na hawakuzikwa mahali pa heshima kama hapa, lakini Mungu awarehemu, awaweke salama mahali pote walipotawanyika na wasipoonekana. Pita katika kipindi cha kujiletea maendeleo makubwa, na nchi yoyote ya Kiafrika inapoanza kuchukua hatua na jitihada za kujenga taifa lake kiuchumi kama ilivyokuwa wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hata sasa tutapigwa vita, tutahujumiwa. Kwa Watanzania wote tushikamane, tujue vita ya sasa, vita ya uchumi, vita ya kuleta maendeleo ni ngumu zaidi kuliko vita vya silaha. Kwa Watanzania tushikamane, tupendane, tuwe wamoja na tuzingatie maslahi mapana ya taifa. Tuache ubinafsi, tuache siasa za pesa, tuache kucheleweshana katika maendeleo. Tupeane nafasi, tuitendee haki nchi hii kwa kuipa maendeleo katika miundombinu, katika nishati, katika kilimo, katika afya. Na nyote mmeona jana hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua kwa kuwaweka askari wetu tayari kwenda kukusanya korosho baada ya kuona kuna kila dalili ya hujuma. Taifa hili kama mlivyoona toka vita kuu ya kwanza ya pili na vita vya Uganda, ni taifa ambalo daima wakati wa shida, daima wakati wa matatizo linasimama pamoja. Na jeshi letu ni jeshi ambalo halijawahi kushindwa vita hata moja, na vita hivi litavishinda pia vita vya kiuchumi.